Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itifaki imeshatangulia kwa kutambulishwa viongozi wote waliopo katika hafla hii. Sina haja ya kutangaza itifaki tena kwa sababu nimepewa kazi maalum ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi, kiongozi wetu Sheikh Hassan Ibn Musa Kabeke, ambaye ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza, mteule wa Mheshimiwa Mufti wa Halmashauri Kuu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini pia mwakilishi wa mufti katika suala la mwezi kanda ya Ziwa, lakini ndugu yetu kipenzi chetu ambaye hajatutupa kwa jambo lolote. Tukilia tunalia naye, tukifurahi tunafurahi naye, hapendi kupitwa na lolote linalomgusa kati yetu. Mwenyezi Mungu ambarikie na ampe umri mrefu na amuimarishe kuwa ni sehemu ya kusimamia ndugu zake popote walipo kwa shida zao.
Amin.
Hajakosea Sheikh Msafiri pale aliposema mwanzo kuhusu akhlaqi za Sheikh Hassan Musa Kabeke. Kabla hajawa hata shekhe wala mjumbe wa baraza la mashekhe Mwanza, akiwa katika taasisi yetu pendwa ya JUKUSUTA, amekuwa na tabia hiyo ya kutembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuunganisha Waislamu. Mara nyingi amekuwa akipita hapa, jamani, mimi nakwenda Kahama, mara mimi nakwenda Runzewe, mara nakwenda Singida, kila mahala palipo na shughuli za Waislamu akipata taarifa, hata kama asipewe mwaliko, utamuona amefika. Hii ni sifa ya aina pekee kwa kiongozi miongoni mwa viongozi wa zama tulizonao hivi sasa.
Naam.
Ni tabia njema ambazo tunajifunza kupitia kwake. Tunaridhishwa sana na tabia alionayo ya kukimbilia mambo ya watu, mpenzi wa watu, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpenzi wa wachamungu, mpenzi wa mashehe, mpenzi wa masharifu. Daraja alionayo katika kuwa karibu na watu Sheikh Hassan, nikiangalia mashekhe wengi wa hadhi yake katika kanda yetu hii, na si kanda hii tu, na kanda ya magharibi na kanda ya kati na kanda sio ya kaskazini, kwa asilimia kubwa mpaka mashekhe wakubwa walimbatiza jina la kumuita Hudhud. Nimekosea Sheikh? Anaitwa Hudhud. Ukitaka kujua habari za Hudhud, fuatilia kwenye habari fulani fulani ndani ya Qur'ani, utajua mambo makubwa anayofanya. Kwa hiyo Sheikh Hassan, kuja kwako katika hafla hii, Waislamu wa Shinyanga tumepata faraja kubwa, na hapa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA lipo, na wewe kama kiongozi ingekuwa ajabu uje hapa alafu usiwakute viongozi wenzako wa baraza, ingekuwa ni jambo la ajabu sana, lakini tupo tunafurahia uwepo wako. Na sasa nitumie fursa hii kuwaomba Waislamu wote tuliohudhuria katika hafla hii, kina baba na kina mama, sasa tuwe makini tuweze kupata fursa ya kumsikiliza kiongozi, Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu wa madrasa, kwa kuwa shughuli za kaswida zimekwisha, ni vizuri wote tuelekee huku ili tuweze kumkabili uso kwa uso, tuweze kufaidika na yale. Niwaombe wazee wote tugeukie meza kuu ili tuweze kusikiliza vizuri. Lakini pia sioni kama kuna dalili ya watu kulala hapa, wote tuko hadhir, na ni vizuri shekhe aongee na watu walio hadhir, walio macho. Akiongea na watu waliolala itakuwa ni aibu kwetu. Sasa nitumie fursa hii, Mheshimiwa shekhe wetu Sheikh Hassan, usimame uongee na Waislamu wakazi wa mji wa Shinyanga katika hadhara ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na leo tunaingia katika historia kubwa duniani, tunaingia katika historia kubwa ya dini ambayo tumefanya jambo ambalo ni muhimu. Mimi sio mtu wa mawaidha, lakini kuombe shekhe usimame sasa uongee na Waislamu wa Shinyanga. Karibu, tafadhali, tuko tayari kusikiliza inshallah. Karibu.